Kwa hayo mengi, asanteni na Mungu awabariki nyote.
Haya, tamwita mzee wangu Senator Mohamed Faki. Haya, wote kumbe wanaenda. Mheshimiwa Rashid Juma Bezimba, Simba wa Kisauni, karibu.
Haya, haya, mgeni rasmi Mama Zamzam, viongozi wote mlioko hapa, wageni waalikwa, salamu alaikum. Bwana asifiwe. Hapa pia namuona Simba jike kutoka Malindi yuko hapa, na Simba dume kutoka Kisauni pia yuko hapa. Basi Mama Zamzam, mimi nikushukuru sana, nikushukuru na nikupongeze kwa juhudi unayoifanya. Mama Zamzam, umejitolea kweli kuwatumikia watu wa Mombasa. Kwa kushukuru, unajitolea kuwahudumia hapa Mombasa na hata ndani ya bunge. Mama, asante sana, nakushukuru. Mnajua mimi sizungumzi jambo ambalo si kweli. Mama Zamzam ni simba jike pia, anafanya bidii, anakimbia mbio kuhakikisha kwamba watu wake wa Mombasa wanapata kile kitu tunahitajika kupata. Nashukuru Mheshimiwa Zamzam, hii miradi ambayo umeweka mbele yetu hapa, nina imani ni chanzo cha maendeleo na kujitegemea kwa vile vikundi vitapata hii shughuli ya leo. Nasema asante sana, na yale unafanya utalipwa na Mwenyezi Mungu, utalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mama, mimi nakushukuru kuja katika hafla hii, kuja kukupongeza wewe kwa mipangilio ambayo unafanya. Pia hii ni wakati, kwa sababu tunakimbia kwenye mazishi, hii nafasi pia tuambiane, tuombe Mungu kwa pamoja, tuhakikishe kwamba zile dua zetu zinamsaidia ndugu yetu Hassan Ali Joho apite kwenye vetting ya Jumapili. Kesho atahojiwa, kwa hivyo tuweke maombi, tumuombee Mungu kesho apite vizuri na aje tumpitishe katika bunge, awe ni waziri wa hapa ambaye atatusaidia katika eneo la Pwani. Kwa hivyo yule ni mtoto wetu, anahitaji maombi kutoka kwetu, tuzidi kumsaidia mpaka amalize yote hayo, aapishwe kama waziri ili Pwani iende mbele. Kuhusu mzozo ama mazungumzo yanazungumzwa kuhusu deputy party leader, sikizeni kwa makini sana. Deputy party leader aliyekuwa na hicho cheo ni Hassan Ali Joho, na kwa sababu yeye sasa amekuwa mteuliwa wa cheo cha waziri, lazima akiwache kile cheo. Kwa hivyo kile cheo yeye amekiwacha ili wengine waweze kukichukua. Lakini kwanza maombi yetu sisi kama viongozi wa Pwani, kile cheo kilikuwa chatoka Pwani na lazima kirudi Pwani. Hilo ni la kwanza hilo. Hilo ni la kwanza hilo. Lazima kirudi Pwani. Pili, ile ni cheo cha chama. Chama kina structure yake. Kina machairman ambao katika sub counties, iko machairman ambao katika counties wa Pwani, wao ndio wa kwanza watakaa chini kwanza wapige msasa, waone hichi cheo ni mtu gani ambaye atapata. Baadaye tutakuja sisi kama wajumbe, tutaungana na wao wale wenye viti vya vyama vyote vya Pwani, tuone huyu ndio anatufaa, tuende mbele. Kwa hivyo mimi sioni sababu ya watu kukosana, sioni sababu ya watu kutukanana. Tukaeni pamoja, tutachagua mtu ambaye atasaidia Pwani nzima. Kwa haya mengi, Mungu awabariki, asanteni sana.